Kati na hasa kunoa washambuliaji, kwa sababu kumtegemea mtu mmoja basi mara nyingi timu.
Mwamuzi anasema ni penalty. Goalkeeper huyu Sangare Dadra wa Ivory Coast anawatoa vijana wake pale, wanamzonga zonga mwamuzi. Mwalimu
Kama nilivyosema mwanzo, dalili na hawa wa Ivory Coast wao mara nyingi hawakubali kushindwa. Ndio maana Gbagbo rais anang'oa urais, wanaapishwa marais wawili. Hii mpira si ugomvi kama hivyo ilivyopita, fair play, kwamba tayari mchezaji ameugusa ndani ya eneo la penalty kiasi ambacho refari ameona na ametoa ile faulo. Kwa hiyo haina haja ya kumgasi refari tena kwa tendo ambalo limefanyika kwa kweli.
aliuzuia mpira ambao ulikuwa unakwenda golini kule kwenye kifua chake kidogo pale, lakini upande wa bega ile pale mwamuzi anasema hii ni penalty. Umeobstruct mpira ulikuwa unakwenda kule kwenye kamba, ungemwacha goalkeeper acheze nao, si ndio inavyokuwa hiyo?
Naam, kwa sababu ndio ilikuwa mtu wa mwisho, golikipa bado yuko nyuma yake.
Na inakuwa ni penalty. Kilimanjaro Stars wanapata dakika ya 30 na dakika 40 hii. Inakuwa ni dakika ya 40 tunapata penalty pale wa Tanzania. Bado anakwenda kupiga Shadrack Nsajigwa Fuso. Wakati huo simu zinaendelea kuingia hapa. Hassan Tevez mzee wa raha leo akitakia ushindi Kilimanjaro Stars. Deus Dedi Tiwegasira na Japo Ngula wakiwa kule Mlandizi na kijiji cha Kitemvu kule wakitakia ushindi Kilimanjaro Stars. Baho Baho Kirumbi wa Kisarawe na Nunda Kasiani Ligambazi wa Mbeya watakia ushindi Kilimanjaro Stars. Lawrence Ndunguru na Tito Ndenzo wa Kivule na Nyangi Chacha wakitakia ushindi Kilimanjaro Stars. Penalty anakwenda kupiga Fuso. Fuso anajivuta 1 2 3. Piga! Shadrack Nsajigwa ni mpigaji mzuri wa penalty mwalimu.
Manake tunaona hii ya pili sasa anaweza kuitumbukiza kwenye nyavu, kuipasia nyavu. Kwa kweli ni mpigaji ambaye ana uhakika, amejiamini, ametulia, anamuona golikipa amekaa vipi na kuweza kutumbukiza kwenye nyavu. Ndio inatakiwa hiyo kitu. Mchezaji anatoka with confidence na kujiamini kabisa kwamba naenda kupiga na ninapiga upande fulani.
Dakika 40 inakwenda hiyo na moja. Kipa yule pale Daniel Sangare Dada aliibia ile akatoka pale akapishana nayo. Anakwenda kulia mpira unakwenda kushoto kwake. Alitoka pale Dadra, mpira akawa umekwenda upande wake kulia, yeye amekwenda kushoto na kuiandikia Kilimanjaro bao la kwanza. Dion Sedemaka anachukua mpira kwa anagonga moja ndefu sasa anakwenda kule kinafika pale Kevin ndani anapiga kichwa mpira nje kule upande wa mashariki ya uwanja na kwenda kurusha sasa. Anakwenda kurusha kwa haraka huku vijana hawa wamechacha sasa anakwenda kwa vijana timu Ivory Coast anapiga moja ndefu kule mashariki mwa uwanja anakwenda kule lakini na bado kule ingia moja ndefu anacheza kwa uzuri zamani anapiga moja ndefu kule toka nje kule lango la timu ya Kilimanjaro Stars kule. Na inakuwa ni goal kick. Haya. Juma Kaseja anaweka mpira pale apata kupiga sasa. Ni goal kick, bao ni 1-0 Kilimanjaro Stars wako mbele kwa bao moja. Piga moja ndefu huku juu juu mpira ule. Anaruka juu huku. Anachukua Jabiri Aziz, Jabiri Aziz. Anachukua mpira kwa bado. Shabani Nditi huku kumtafuta Mwasika. Stefano Mwasika piga chenga moja kwa gula kala kushoto, Mwasika anaingiza moja ndefu huku juu juu kwake John Bocco. John Bocco anakwenda, John Bocco ana control, John Bocco anakwenda kule, lakini namna gani John Bocco anaskrini mpira yeye mwenyewe. Unatoka nje inakuwa ni goal kick. Haya. Kipa huyu anazungumza, anatoka huku anakuja huyu Babdra Sangare Dadra Ali. Mabeki wake anaongea nao huku. Ule beki mpira ule mbabatiza kwenye mkono wake kule akajifanya ameumia pale. Referee akasema hakuna hiyo. Uwekwe mpira upigwe penalty hiyo. Shapigwa moja ndefu huku juu juu sasa. Ana control pale huko ni Koume Desire nyuma huku anachukua Kungora ni Koase anagonga moja ndefu huku sasa. Anachukua kule Cheche yule anaingiza mbele hatari kule. Piga kule hatari kule gol, anatoa nje kule, wanakosa goli la wazi hapa. Da. Ivory Coast wanakosa Hapa alifanya makosa pa defender mmoja wa timu ya Kilimanjaro Stars. Mwalimu aelezea hiyo.
Kevin Yondan, kwa sababu anacheza na mchezaji bado anataka kuangalia mchezaji baada ya kuangalia mpira unakwenda wapi. Kwa hiyo ule mpira ulikuwa mrefu kumzidi kimo, na hawa wachezaji wajanja sana, wana akili sana Ivory Coast, akamzunguka. Imekuwa bahati tu kwamba ameupiga umetoka nje.
Alishika kichwa Kevin Yondani, Sijanga wa Tanzania. Ameshika kocha pale, ameshika kiuno chake, anawaangalia vijana wake pale. Poulsen. Haya. Yeye anacho.
Shadrack Nsajigwa huyo captain wa timu hii.
Kwa anastahili kuwa kipa bora.
Juma Kaseja anachukua naye ngao yake ile 2010. Waamuzi sasa wanafuata. Waamuzi waliochezesha mchezo huu wa leo ni Bamlak Tessema kama unavyomuona kutoka Ethiopia, kwa ajili ya kwenda kupata nishani yake pale mbele kabisa, kwa ajili ya mchezo mzuri, na waamuzi baadhi ambao walikuwepo katika kuweza kuchezesha mchezo hii. Tunaona waamuzi mbalimbali ile kwa kutokana na jinsi ambavyo wao wenyewe waliweza kuweka na ushiriki mzuri kabisa wa kusimamia vizuri michuano hii. Waamuzi hao kama unavyoona, Hamis Changwalo huyo, mwamuzi mwingine alichezesha Israel Mujuni aliyepita hapo, mwamuzi Isa. Mashabiki, hebu tupate kilele hizo kidogo ambazo mashabiki wakishangilia.
Sorry?
Haya, wachezaji wakiwa wanasherehekea mwalimu. Kabla hatujarudi kwa wenzetu kule studio, sasa ni yapi ambayo WATANZANIA wanatakiwa wajifunze haswa katika kuweza kujenga timu? Wewe ni mwalimu wa taifa ya wakina mama, lakini unaelewa kabisa soka jinsi lilivyo katika kuweza kujipanga zaidi. Sasa
Wachague wachezaji wazuri ambao wenye uwezo kwenye mchango kwenye timu. Kwa hiyo na washabiki pia nao wajifunze kwamba wawe patient, wasiwe na panic kwamba mnapokuwa under pressure basi na wenyewe wanabadilika.
It's been an excellent event, an excellent 2 weeks, but as it is,
Kwa hiyo ni changamoto nzuri kwetu na washabiki pia. Lakini nasema ni kwamba mafanikio yote mazuri yanatokana na maandalizi mazuri. Waingereza wanasema fail to prepare is to prepare fail. Unaandaa kwa unastahili kuwa kipa bora.
Juma Kaseja anachukua naye ngao yake ile.